Huu ndio wakati wa maandiko yale yaliyosema, huo mwaminifu atakufa, na yale yasemayo, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa wapate kupumzika mara baada ya tabu zao. Na huu ndio urithi nao hapa watoto wangu na wafuasi wangu mnaonifuata kwa namna yote ya wazi ama ya kificho, ya kwamba heshima tumeipata kwa Mungu, ikipotea kwa sababu ya Mungu, vilitoka kwake vinarudi kwake. Bakini na Mungu, bakini kwa Mungu, bakini kutenda mema na kupinga ubaya, kwa uchungu, kwa maumivu, kwa huzuni na chochote mtakachokutana nacho. Bakini kwa Mungu katika maisha yote mliobaki nayo duniani.
Heri kung'ang'ania kwa Yesu, kwa Yesu. Heri kung'ang'ania kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu.
Kwa yeyote mnayefuatilia na mlioko hapa, ni kwamba tumepata mapumziko madogo ambayo tunahitaji kufanya mawasiliano na shahidi wetu mwingine kujua nafasi yake. Lakini leo tulikuwa tunasikiliza ushahidi wa mke wangu kufafanua anayoyajua, na amefafanua hasa katika maeneo matatu tofauti. Eneo la kwanza ni kwamba alikuwepo tarehe 20 mwezi wa pili 2023 pale ambapo yule mtu aliyekuwa ametumwa na Said Hussein Nassor alikuja nyumbani na akapiga simu ili amwambie kwamba nimefika nyumbani. Na baada ya simu hiyo Said Hussein Nassor akasema kwamba kienda kwenye pointi moja kwa moja, alipomwambia kwamba je, unafahamu alifiwa na mtoto, kwamba mimi nilifanya ili nitoshe kwenye mamlaka, bila kufanya hivyo ningeonekana sitoshi kwenye mamlaka niliyo nayo, na kwamba jambo la pili ambalo amefafanua, ambalo kimsingi huenda hata mlioko mahakamani mmeona ile eneo mimi ni siwezi, kwa sababu katika kitu sijawahi kufanya kwenye maisha yangu, sijawahi kumpa nafasi mke wangu anifafanulie mchakato wa kufariki kwa mtoto. Yaani nimekuwa nikiusikia kwa kokoteza kwa mtu mwingine, yani mtu mwingine, kwa sababu sipendi. Nilivyousikia mara moja tu, kwanza sikupata nguvu. Kwa kile kitendo cha kwamba imerudiwa ile jambo la kwamba mtoto alipokuwa katika mazingira hatarishi, madaktari walimfukuza mke wangu, na hata walipoita ndugu wa mtoto, mke wangu alipojaribu kwenda, wakati wanataka kutoa taarifa za kwamba amefariki, alipojaribu kwenda walimfukuza, wakasema wewe usije, tunamtaka huyo mwingine. Mambo ambayo kiujumla na madaktari wale, Henry Mjwanga ambaye ndo alikiri kwamba alikuwepo saa ya mtoto kufariki, alikiri kwamba hakujua mzazi ni nani na hajui ni nani aliyempa taarifa. Hajui ni nani aliyempa taarifa za kufariki kwa mtoto. Kwa hiyo mke wangu amefafanua kuhusiana kwamba ni kweli hakupewa taarifa yoyote yeye na alifukuzwa na daktari huyo. Lakini jambo la mwisho alilofafanua Kwamba hatukuwahi kukamatwa. Mimi sikuwahi kukamatwa na polisi wala sikuwahi kutumiwa wito wowote wa kuitwa na polisi. Nilienda polisi kutoa taarifa za mtu aliyesema kwamba aliua mtoto ili atoshe kwenye nafasi aliyopo. Nikiwa natoa taarifa hiyo, ndipo nikageuziwa mashtaka kwamba nimesambaza taarifa za uongo bila malalamishi au malalamiko yoyote ya mtu yoyote anayeweza kusema nimemsambazia uongo. Yaani, katika moja ya vitu ambavyo Mkango amehojiwa kwamba hata kama mkukamatwa mnaweza mkakamatiwa polisi. Vitu ambavyo mimi nafahamu ni kwamba unaweza pia ukakamatiwa polisi kama kuna mlalamikaji. Pangekuwa na mlalamikaji alilalamika kwamba nimesemewa uongo, wangesema haya, ulienda kulalamika lakini ukakamatiwa polisi. Lakini ukweli ni kwamba mpaka nakamatwa au mpaka leo tunasimama hapa, hakuna aliyewahi kunilalamikia mimi kwamba nimemsemea uongo au Said Hussein Masoro hajawahi kunilalamikia mimi popote kwamba nimesema uongo. Hakuna maelezo yoyote polisi, hakuna maelezo yoyote aliyoletwa mahakamani hapa yanayoonyesha kwamba alilalamika. Kwa hiyo kusema nilituhumiwa au nilikamatwa, sikutuhumiwa na mtu, sikutuhumiwa na mtu yoyote. Ni kwamba nilibadilishiwa tu mashtaka na kuambia hivyo hivyo ndio mambo yalivyo. Unashtakiwa na nani? Haikuelezwa nashtakiwa na nani. Lakini sasa utafanya nini? Umeshikiliwa na wenye nchi. Kwa lazima tu utafute njia ya kutoka mikononi mwao, kwa sababu mahakama inaweza ikaja kutafsiri baadaye kisheria ikoje. Je, mtu aweza kukamatwa bila kulalamikiwa na yule ambaye inasadikika umemsemea uongo? Bila shaka polisi sio watafsiri sheria, na mara kadhaa tunafahamu polisi wanao uwezo mara nyingi huwa wanafanya makosa ya kukamata mtu au kutuhumu mtu. Kwa hiyo swala la kwamba mlikamatiwa pale, ni kweli mlienda kutoa malalamiko pale pale ndo mkakamatwa, ni kitu ambacho sijua sheria za dunia hii na mahakama inasemaje, lakini nadhani wangesema tulituhumiwa, umekuwa na prove tulituhumiwa na nani, tulilalamikiwa na nani, kitu ambacho mpaka siku ya leo hakuna huyo tuliyemtaja Said Hussein Masoro hajalalamika popote. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba tumepata hii break fupi, na niwashukuru watu wote ambao mmeendelea kuhudhuria. Kileo namuona pia na kijana Toa Mwaipaya ambaye ameungana na sisi hapa, na kushukuru sana. Na mimi kwa ufupi niseme haya.
Kwamba
Sogeza nani
ilitakiwa tukae mahali tupumzike kwa sababu ya madhara tuliyoyapata, kwa sababu yale madhara ya mtoto yamesababisha mpaka miili ipate madhara, lakini hatimaye nageuziwa kesi na kuzungushwa mahakamani. Na kilichoniuma zaidi ni kwamba je, mahakama zipo kwa ajili ya kusaidia watu au kuumiza watu? Kwa sababu hata niliposimama pale, maswali ya mawakili kwa upande wa serikali yale kwanza kuuliza, yani kila wakati nauliza mtoto mtoto, yani wewe umeumia una kidonda, alafu bado nakanyaga mtoto mtoto mtoto, badala ya kuzungumzia ile habari ya uongo kwamba kweli ulizungumza habari ya uongo, lakini inakuja asilimia kubwa. Sijajua ilikuwa kwa ajili ya kunikera au kuniumiza zaidi ili nipate madhara kisha nikifa ndio wajue umefanya kazi au vipi. Mimi niseme kwamba nasimama na mstari wa Isaya 1 17 ambao unazungumza kwamba mteteeni mjane, wateteeni walioonewa, msaidieni yatima. Kwa hiyo kwa masuala hayo yote matatu mimi nimeumizwa sana, na kubaki na hali hii nilionayo sio kwamba nafurahi au napenda. Nikiangalia ile hatima ya mtoto iliyomkuta huwa inaniumiza sana, alafu kuona kuna mtu mwingine anakukanyaga anazidisha pale pale. Omba yawe kwa mwingine yasiwe kwako. Na utashukuru sana endapo kuna watu watajitokeza, watu wenye familia, kwa mfano kama kina Twao na familia zao, lakini kuzipoteza familia zao ili wasimame kwenye haki, kutetea haki. Na yeyote aliye upande wote akisimama akatetea haki, basi ujue hao watu wameamua kuifia nchi yao. Mimi nashukuru kwa hayo.
Amen.
Nimetupwa kisimani, niko na giza totoro, kama nipo kuzimuni, waniue kwa kihoro, wanitupe mauti, mtu siye na kasoro. Simama mwenyewe Yesu, Bwana unihurumie. Nimewekwa mapinguni, nina hofu na mashaka, nimetupwa kifungoni kwa maongo mashitaka, wasema ni mafunzoni, wanifanyia dhihaka. Simama mwenyewe Yesu, Bwana unihurumie.